Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu popote unaponifuatilia. Ninaitwa Pastor Prisca Sigulu Mshigwa. Kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana kwa jina la Pastor Prisca Sigulu. Ninazungumza na mtu ambaye Mungu amemkusudia siku ya leo, na ninataka kuzungumza neno kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kwamba haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Ninataka kusema nini hapa? Ya kwamba furaha ya mtu haitokani na vitu alivyokuwa navyo katika ulimwengu wa damu na nyama. Au furaha ya mtu haitokani na kwamba kila kitu ulichokipanga mwaka huu kimeenda vizuri, au kila kitu ambacho ulipanga kukifanya au kukitenda kukamilisha mipango fulani kimeweza kwenda vizuri. Furaha ya mtu ndani ya maisha yake inatokana na chanzo ambacho ni neno la Mungu, chanzo ambacho ni Yesu Kristo. Ukishabeba moyo wa furaha kwa sababu ndani yako umembeba Mungu. Ukishakuwa na furaha kwa sababu ndani yako umelibeba neno la Mungu, ninakwambia maisha yako utaishi, watu hawatajua kwamba unacho au hauna. Watu hawatajua unavyo vingi au unavyo vichache, kwa sababu Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwa hiyo ina maana furaha yetu haiji kwa sababu ya vitu. Furaha yetu inakuja kwa sababu tumembeba Yesu. Furaha yetu inakuja kwa sababu tumekubali kutembea ndani ya Yesu. Huko ndiko ambako tunapata amani, tunapata furaha, tunapata kuinuka. Sasa kuna watu ambao wakati mwingine kwa sababu wameamua kutembea na Mungu, wameamua na kuchagua kwamba chimbuko la amani ya maisha yao, chimbuko la furaha ya maisha yao sio vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Chimbuko la maisha yao wameamua kuwa ni Yesu Kristo juu ya maisha yao. Sasa wanapokuwa wamebeba ule moyo wa furaha kwa sababu ndani yao wamembeba Yesu, hawa watu hata kama wanapitia mambo magumu, hawa watu hata kama wanacho, hawa watu hata kama hawana. Yaani kuna mtu ambaye kwa sababu ameamua kutulia ndani ya Yesu Kristo, ameamua kutembea na huyu Mungu, ameamua kujua kwamba chanzo cha amani yake, chanzo cha furaha yake, chanzo cha kila kitu cha maisha yake ameamua kuwa ni Mungu. Huyu mtu bila kujali kwamba anacho au hana, yaani watu hawezi wakajua. Wakati mwingine kuna watu ambao mtu akikutazama maisha yako anafikiri una kila kitu, na watu wengine kwa sababu ya kubeba ule moyo wa furaha, yaani unajikuta kwamba watu wanakuletea shida zao, watu wanakuletea changamoto zao. Mama fulani naomba uniazime hiki, mama fulani naomba unisaidie hiki, mama. Yaani wakati mwingine wewe mwenyewe wakati unaopita ni wakati ambao ni mgumu sana, ni wakati ambao hauna, ni wakati ambao unatamani nawe pia utoke mahali hapo kwenda kumweleza mtu fulani shida yako, lakini kwa sababu umebeba moyo wa furaha, kwa sababu umeamua kumtumaini na kumngoja Mungu katika yale ambayo umemuomba, unashangaa kwamba una ile amani ambayo inaonekana hadi kwa nje, kwa sababu umeamua kwamba, yani tu kwa sababu huna kitu fulani, kwa sababu eti hujalipa kodi, hujalipa sijui hiki, unadaiwa na yani umekataa kubeba ile roho ya huzuni, umekataa kubeba ile roho ya uchungu kwa sababu huna kitu fulani. Yani wewe una amani tu, yani ukitembea kwa miguu una amani, ukiwa nacho una amani, yani una amani kwa sababu umekubali kuwa Yesu Kristo ndiye chanzo cha amani ya maisha yangu, na umekataa katika maisha yako ya kwamba kitu chochote kisikuondolee amani katika maisha yako. Watu wanaweza wakakukwaza, lakini kwa sababu ndani yako umekubali kubeba moyo wa furaha, umekubali kubeba moyo wa kuchangamka, umekubali kumtumaini Bwana Yesu, watu wanaweza wakakukwaza, watu wanaweza wakakuumiza, lakini ukishaingia kwenye maombi umejifunza kusamehe, na unaposamehe ndani yako ule moyo wa furaha unaendelea kububuchika ndani yako, unaendelea kuwa na utulivu, unaendelea kuwa na uzingatifu wa kuendelea kumsikiliza Mungu na kuendelea kutenda yale yaliyo mapenzi yako. Nikushauri ya kwamba usikubali katika hali yoyote unayopitia Ikuondolee amani ya moyo wako, ikuondolee furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu maisha yako, amani yako haitokani na vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Biblia inasema kwamba mtafuteni Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Unapomtafuta Mungu, unapoamua kutembea na Mungu, unapoamua kutembea ndani ya mapenzi na makusudi ya Mungu, utabeba furaha ya Roho Mtakatifu ambayo ndio itakuwa chanzo cha kila kitu juu ya maisha yako. Kwa hiyo mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako bila kujali hali ya mazingira unayopitia, changamoto unayopitia. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza maswali yako, ukajiuliza maswali ukasema, kwa nini mimi watu wananiletea shida zao? Wakati wewe mwenyewe hapo ulipo una shida, watu wakuletea shida zao usiwaambie huna, kwa sababu Mungu amekufunika na ile furaha, amekufunika na ile furaha ndani yako, yaani kwamba unacho huna, watu hawajui. Wakati mwingine mtu akija kukuomba au akija kukuomba kitu fulani, anaamini wewe unacho, kumbe na wakati mwingine huna. Yaani mtu akikuomba, ukitoka hapo ukiingia ndani, wakati mwingine unalia, wakati mwingine unacheka, wakati mwingine unaishia tu kufurahi. Nikwambie kitu kimoja kwamba unacho, hakikisha unaenda mbele za Bwana, msifu, mwabudu, mtukuze katika maisha yako. Biblia inasema kwamba kwenye ile kitabu cha Methali sura ya 17 na mstari wa 22 ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Unapobeba roho yenye furaha, Biblia inasema hadi uso wako unakuwa umebeba changamko. Lakini unapokuwa umebeba roho ya huzuni ndani yako, anasema unanyauka, unapoteza nuru katika maisha yako. Inamaanisha kwamba furaha ni dawa inayoweza kuponya maisha ya mtu au ya watu. Kwa wakati mwingine, kwa sababu umeamua kutembea katika furaha, hata mtu akija na jambo lake ambalo ni kubwa sana, anajua huu ni mlima umesimama, sijui navukaje, lakini kwa sababu ya ile furaha ndani yako, unaweza kuwa una kitu cha kumsaidia, lakini kwa sababu moyo wako umemtumaini Mungu na umekubali kubeba ile furaha ya Roho Mtakatifu, unashangaa unazungumza na ule mtu na akitoka mbele yako anatoka ametua ule mzigo ambao ni mkubwa sana. Ni kwa sababu umekubali kubeba maisha ya furaha. Kwa maisha ya furaha ni dawa katika maisha ya mtu. Maisha ya furaha ni dawa juu ya familia za watu. Nyumba inapokuwa na furaha, nyumba inapokuwa na amani, ni dawa ya uponyaji. Lakini pia mahali kuna furaha huwa kuna baraka na kuna mema. Kubali kubeba moyo wa furaha, kataa kubeba moyo uliovunjika, kataa kubeba moyo wa uchungu, kataa kubeba moyo wa huzuni, kwa sababu wewe amani ya moyo wako haitokani na vitu ulivyokuwa navyo, bali inatokana na Yesu Kristo. Yale uliyomuomba Mungu, endelea kumgoja Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Mungu anajibu kwa wakati na majira yaliyo sahihi. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana, ninawapenda.